Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Kampeni hizi.
Madi yuko wapi? Madi, Madi, Madi.
Tunataka Madi hapo.
Madi, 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 tupe nafasi Madi.
Huyo hapo. Schneider. Madi shika.
Okay, tunashika hapo. Ndugu zangu, marafiki, ndugu jamaa na marafiki, tupige makofi mengi sana.
Mendes, Jeff.
DJ Vasli.
Sasa mic inabidi moja niweke hapo. So this is BET Award. Hii ni tuzo ya BET. So nikashiriki competition, baada ya kushinda nikakutana na Godfather, Black Godfather, Babu Tale, mheshimiwa mbunge, na ndo ambaye mimi aliniingiza Tip Top Connection na akanisimamia kama babangu, kama mzazi wangu. Lakini nikiwa Tip Top Connection nikutana na brother yangu, sababu Tip Top Connection kulikuwa na watu wengi, kuna Tunda Man, Kasimu na wengine, lakini tulifanya sana na my brother Madi, so he's like my father.
Panda juu, panda juu wewe.
Sorry, tunaelekea ofisi. So he's my father to me. Nifundisha vitu vingi, experience kubwa, nimepanda naye kwenye stage nyingi, tumefanya na ngoma zingine pamoja kama Pombe Yangu na nini. So he's my brother. Uwepo wako ananipa lakini baada ya hapo sasa nikakutana na Diamond. Sasa hivi kwa sababu
Wewe sogea juu wewe.
Diamond kwenye picha.
Sogea juu. Sasa Madi inabidi mpande.
Sasa tunaenda kwa El Jefe. Na huyu sasa
Alikuja toka Michael Jackson.
Kulogo Michael Jackson.
Jeff.
He is my boss. Na kiukweli alinifundisha kitu fulani, akaniambia Ray, unaimba kweli lakini unaimba kwenye biti moja. Kipindi natoa nyimbo ya kwetu nikaimba na tafuta kiki, nikaimba unaibiwa, ndugu zanguni, lile ni biti moja. Na watu wetu wasiwasi. Boss Mendes akaniambia unatakiwa uchange sound na utengeneze mazingira ya kutafuta collab tofauti tofauti za nje uweze kupata fan base tofauti tofauti za nje, kwa sababu apart ya manager ambao tuko nao Wasafi, yeye ni manager ambaye ni international manager ambaye mambo si Tunisia, Saudi Arabia, Gambia, Australia, mtanisamehe kwa vina, lakini ni mtu ambaye anasimamia sana katika engo hiyo, na hiyo imenisaidia sana katika upande mkubwa. Kwa mfano makolabo na kina Nora Fatehi, nilikuwa nawaza okay, let me nitafute watu tofauti tofauti nipate fan base tofauti, na inasaidia kwenye numbers, nalea familia na nanunua makapeti ofisini, Simba na makato. Ukiwa na madeni Wasafi, usitegemee kuna hela yote tabaki ikipita kwa bwana Lijeshi. Hiyo picha imekaa kama nimekukata, unasemaje?
Studio, studio, studio.
Twende huku kwanza.
Studio kuna producer tuipige kidogo, tuongea mambo hapo.
So hapa anakuwa secretary. This is my office jamani.
Kwa kazi.
Naombeni mjiheshimu ofisini kwangu.
Niweke vizuri.
So this is my office. Niliishia form 4, lakini kuishia form 4 kwangu nitakuwa hapa na watu nafika. Naulizwa nani kapanda, nani kashuka hapa. So it's just a bless. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi labda nikusaidie hapa.
Yes.
Najua waandishi mnaweza kusema kukagua kwanza nini.
Wewe Baba Levo.
Hapa tumelaunch tu ofisi, jengo na kila kitu.
Ndio.
Decoration na kila kitu bado hatujamaliza, na vitu vyote ambavyo vitakuja kukaa hapa, mafaili, setup ya nini, peni na kawapi, kalenda inafanyaje.
Ndio.
Ila kutokana na mapenzi yake ya mwanae, kaeka picha ya mwanae kwanza tu.
Kabla ya mafaili, nimeweka mwanangu kwanza kama alivyosema. Yes, that's my son Jaydan. Kiukweli huyu kijana ni mlisi huyu.
Habari za saizi majirani zangu.
Hello my neighbor. Hello. Hello.
DJ Vasli, hebu tuangalie juu kwenye balcony huko basi kidogo, au vipi?
Nataka watakuwasha tochi. So hapa ni sehemu ambayo
Tour inaendelea
Lesepu nani?
unaweza kuwa unakaa, nimechoka kukaa ofisini, unakaa.
na wengi ambao wanaingia hivi sasa huko kwenye balcony ndio
It's like a
Nacheza
ofisi yake
chill,
karata.
Rayvanny mwenyewe.
it's like a chill spot. Yes, unapumzika.
Ukishuka huko chini tunasubiri tu pop champagne au vipi?
Unacheza karata, usilete mambo kwa kamari hapa.
Baba Levo, kuna chumba.
Board na kazi na nini. Unakuja hapa kidogo kutuliza nafsi. So hapa ni sehemu nyingine ambayo unaweza kuchill, bwana Simba, unaweza kupasua kidogo.
I'm not good on pasua.
Yeah, that's good. That's good. So twende
Huku ni sehemu ya kurekodi, kuna magita, kuna everything.
Nisamehe, ngoja niipige tu paa.
This is a recording studio for Next Level Music. And this is where they are staying.
hapo kuna acoustic, kuna bass guitar, na kuna solo. Na kuna solo. Tumia katika maisha yako mzima. Best vocalist 2018, na hii hapa pia ni best male artist 2019, lakini pia niko na best artist ya 2020 ambayo bado haijafika. So namshukuru Mungu kwamba every year nimekuwa nikipata tuzo. So that's good. Kitu ambacho kinanipa furaha sana ni kuona mabosi zangu, kaka zangu, brothers wangu wana furaha wakiwa eneo langu la kazi. So it's life, we enjoy. Na tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo, na this is next level music. Kikubwa tu support, kikubwa tuwaze mawazo chanya kwamba okay, hichi tunachokifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi, ni kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine walioko mtaani. Leo unaweza kuwa una shoot wewe hapo, lakini pengine kuna mdogo wako ambaye ana kipaji.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.